Mimi kwa majina naitwa Mwinyiheri Rashidi na natoka kijiji kinaitwa Kiwegu B katika ni ndani ya Kiwegu sub location na ni location ya Vanga, sub county ni ya Lungalunga, na katika ward mimi niko katika ward ya Vanga kiupande wa kisiasa niko katika ward ya Vanga, na katika jamii ama majukumu yangu katika jamii ni naibu wa chifu wa Kiwegu sub location ambayo iko ndani ya Vanga location. Nilisikia shirika la MWAP kama miaka 2 iliyopita kupitia kwa rafiki yangu Bwana Mohamed Ferunzi ambaye tunamuita Mkongwe. Kupitia kwake nilijua shirika, na kupitia kwa hili shirika kuna mambo kadhaa ambayo activities ambazo walifanya kuboresha jamii kiupande wa ufahamu na kujua pia utawala unaendaje kwa upande wa mambo ya public participation. Sasa nakumbuka vizuri sana ni shirika ambalo litusaidia sana kupata birth certificate, sababu kweli kupata birth ilikuwa ni changamoto kwa sababu mzazi anasafiri kuanzia Kiwegu mpaka Kwale ili kwa mambo ya kutafuta birth ya mtoto, ambapo kwenda na kurudi ni takriban shilingi 1,000. So Mohamed Ferunzi kupitia kwa MWAP amekuwa akimobilize ya hiyo office ambayo inahusikana mambo ya birth kuja kufanyia birth kwa watoto kwa mitaa huku, kwa mashule, wakitembea kwa mashule na pia kwa market centers. Pia vile vile kitu ambacho MWAP imetusaidia ni ufahamu wa mambo ya kesi za mashamba, mambo ya mashamba, mambo ya squattering hiyo, mambo ya masquatter imetusaidia sana kwa kupeana ufahamu, na pia wanapeana legal advice ambayo mwananchi wapo ameona amedhulumika hapa, basi anapatiwa mwongozo. Na pia wao kama shirika pia wamesaidia, mbali na kupatia mwongozo, lakini pia wamesaidia kuleta mawakili ili kuongea na wananchi, kuleta mawakili kuongea na wale ambao wameathirika kwa upande wa mambo ya lands, hapo wamesaidia. Alafu pia vile vile nikikumbuka wakati mwingine, wakati uliopita tulikuwa na seminar ambayo ilikuwa tukiongelea mambo ya gender based violence. Mimba za mapema, ndoa za mapema, mimba za watoto na pia biashara ya ngono ya watoto ambao wako chini ya umri miaka 18. So hiyo pia wamesaidia jamii kwa upande huo, sababu kabla hiyo basi mambo ilikuwa wananchi ilikuwa hawana ufahamu mzuri wa hizo shida ambazo. Kwa mambo ya maendeleo tulikuwa na vikao vya public participation tukimshirikisha Ferunzi kwa mambo ya ofisi assistant chief, sababu by then mimi nimeajiriwa 209 na tokea wakati huo mpaka sasa hivi niko na miaka takriban 13, 14 sijakaa kwa ofisi, na operate chini ya mti mobile, yani hivyo ndio my mode of operation. So sasa hii nashukuru kwamba vile vikao ambavyo kwa tumekaa vimetuzalia matunda. Ukiangalia hapa tunaona kuna ofisi inaendelea, na Mungu akipenda na imani umwezi hautaisha, itakuwa tuko kwa ofisi. Nikiangalia kupitia kwa hii ofisi kwanza, miaka 5 inayokuja itakuwa itakatalyze maendeleo mengine, because kwa upande wa public participation saa hii hawa jamii iliyo hapa karibu inasafiri kutoka hapa mpaka kwenda Vanga, it's almost 15 kilometers kwenda kufanya public participation kule, so most of wananchi hawaendi. So kwa ajili ya hii itakuwa ni kigezo muhimu kabisa, na sisi tuhitaji ili ifanyike karibu, ili wananchi wapate kushiriki, na wananchi watakaposhiriki basi maendeleo yana. Jambo lingine pia vile vile kitu ambacho tunatarajia mbeleni, hata si mbali, tukupata secondary school katika hii area. So tukipata secondary school itakuwa tumerahisishia wanafunzi watoto na tutaboresha elimu, hata tukiweka maanani kwamba katika hii sublocation ya Kiwegu hakuna secondary school.
Tuko na primary school nne ambazo ni Kidomaya, Mwamose, Kiwegu na Mtune Primary School. Hizo zinatoa watoto takriban watoto 300 kwa kila mwaka ambao watahitaji kwenda form 1, lakini kwa hii catchment, kwa hii area hakuna secondary school. So hiyo pia ni shida ambayo tuko nayo, lakini na imani kupitia kwa ofisi ya CDF na vile vikao ambavyo tumekaa na mwongozo ambao tunapatiwa na Ferunzi kupitia kwa MWAP, hiyo secondary school pia tutajengewa karibuni tu. Kulikuwa na issues kidogo, lakini zinakuwa sorted out na tutapata secondary school. So hiyo ndio vitu ambavyo natarajia, na pia vile vile barabara kutoka Kiwegu kwenda Perani. Hii barabara imetuletea changamoto, lakini kwa ajili ya ofisi kuwa hapa, na imani wakuu watakuja hapa, na wakija hapa basi barabara itafunguka vizuri. I'm very sure hiyo niko na uhakika kabisa. So hii ofisi kwa kweli imetufungulia mambo mengi sana. Imetufungulia mambo mengi sana. So tunatarajia barabara nzuri, tunatarajia mashule mazuri, tunatarajia wananchi kuelewa zile shida ambazo zinatukabili na pia wapi pa kuzipeleka. So tunashukuru kwa hilo.